Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tunaendelea na darsa ya mustalahul hadith, na leo biaunihi subhanahu wa ta'ala tutasoma al-gharib, hadithi ambayo ni al-gharib, na hii ni katika al-matlabu thalith, tafiti ya tatu hii, matlaba ya tatu hii. Al-gharibu taarifuhu lughatan, kielelezo chake katika lugha neno hili, huwa sifatun mushabbahatun, nayo ni sifa ya kitu chenye kufananishwa, bimaana almunfarid, likiwa na maana neno hili ya yule aliyepwekeka, au albaidi an aqaribihi, au yule aliyembali na jamaa zake. Mtu ambaye kapwekeka au yuko mbali na jamaa zake ndio anaitwa algharibu. Ndio maana wasemaji wakasema algharibu a'ma walau kana basira, mgeni ni kipofu japo ana macho. Kwa sababu gani? Kapwekeka, kawa mbali na jamaa zake. Hivi ndivyo lilivyo neno hili katika lugha. Wastilahan, na kwa makubaliano ya wanawachuoni wa mustalahul hadithi au wanawachuoni wa hadithi, wao wanasema huwa ma yanfaridu biriwayatihi rawin wahidun, nayo ni ile hadithi ambayo anapwekeka kwa riwaya yake rawi mmoja. Nayo ni ile hadithi ambayo anapwekeka kwa riwaya yake rawi mmoja, yani mpokezi mmoja. Sharhu taarif, tutazame ufafanuzi wa taarif. Ai, maana yake huwa alhadithu alladhi, nayo ni ile hadithi ambayo yastaqilu biriwayatihi, anajitenga kwa riwaya yake shakhsun wahidun, mtu mmoja. Imma fi kulli tabaqatin min tabaqati sanad, kujitenga kwenyewe imma inaweza ikawa ni katika kila tabaka miongoni mwa tabaka za sanadi, au fi baadhi tabaqati sanadi, au katika baadhi ya tabaka za sanadi. Walau fi tabaqatin wahida, japo katika tabaka moja tu. Wala tadhurru ziyadatu ala wahidi, wala haidhuru nyongeza juu ya mpokeaji mmoja akiongezeka, fi baqi tabaqati sanadi, katika baki ya tabaka nyingine za sanadi. Akiongezeka mmoja zaidi ya mmoja haidhuru. Lianna alibrata lilaqali, kwa sababu mazingatio ni kwa uchache wa mpokezi aliyepatikana katika baadhi ya tabaka. Hata kama kuna tabaka moja kapwekeka rawi mmoja, lakini kwenye tabaka nyingine kukawa na nyongeza ya rawi, haidhuru. Kinachoangaliwa, je, hata kwenye tabaka moja yupo rawi ambaye kapwekeka? Ndicho kinachotazamwa hicho, Sheikh. Tasmiyatun thaniyatun lahu, tulitazame jina la pili la hadithi hii algharibu. Kuna jina la pili, yutliqu kathiru min alulamai, wanalitamka wengi miongoni mwa wanawachuoni, ala algharib, juu ya gharib, isman akhar, jina jingine. Au unaweza ukasema yutliqu kathiru min alulamai, wanalitumia wengi miongoni mwa wanawachuoni, ala algharib, juu ya hadithi ya algharib, isman akhar, wanalitumia jina jingine. Huwa alfardu, Nalo jina hilo jingine alfardu. Hadithu algharibu wao wanaita alfardu. Ala annahuma mutaradifani, juu ya ikiwa maneno hayo mawili ni yenye kurandana katika maana. Waghayara ba'dhu alulamai bainahuma, na wakatofautisha baadhi ya wanawazuoni baina yake, baina ya algharibi na alfardu wakatofautisha. Fajaala kulla minhuma naw'an mustaqilla, wakajaalia kila neno moja miongoni mwa hayo maneno mawili ni aina yenye kujitegemea. Algharibu ni baki na alfardu ni baki. Hii ni kwa baadhi ya wanawachuoni. Lakini Alhafidh Ibn Hajar, lakini mwanawachuoni Alhafidh Ibn Hajari yaudduhuma, anayahesabu maneno hayo mawili algharibu na alfardu mutaradifaini, ni yenye kurandana katika maana, lughatan wa istilahan, katika lugha na katika istilahi. Yeye anayahesabu kuwa ni yenye kurandana katika maana. Illa annahu qala, isipokuwa ni kuwa yeye amesema, inna ahla alistilahi, hakika watu wa istilahi, ghayaru bainahuma, wametofautisha baina yake, min haithu kathratu listimali, kutokana na namna ya kukithiri kwa matumizi, wa qillatuhu, na kupungua kwake matumizi. Liko jina ambalo matumizi yake yamekithiri mno na liko jina ambalo matumizi yake yamekuwa ni machache. Falfardu, imma hili neno alfardu, aktharu ma yatliqunahu ala alfardi almutlaq, mara nyingi wanalitumia juu ya alfardu almutlaq. Ukisikia alfardu, hadithi ambayo ni alfardu, mara nyingi wanalitumia neno hilo juu ya alfardu almutlaq. Walgharib, na ukisikia hadithu algharib, ili neno algharib, aktharu ma yatliqunahu ala alfardi nisbi, mara nyingi wanalitumia juu ya alfardi annisbi. Sawa eh? Kwa hiyo alfardu wao wanatumia alfardu almutlaq, algharibi wao wanatumia alfardu annisbi. Ukitazama hapa chini nambari 1 utakuta maelezo hayo yako katika kitabu kinachoitwa Nuzhatun Nadhar sahifa ya 28. Aksamuhu, tuangalie vigawanyo vyake. Hii hadith algharib, yuqassamu algharibu binisbati limawdi'i tafarrudi fihi ila qismain, inagawanywa hadithu algharibi kwa mnasaba wa sehemu ambayo imetafarudi ndani yake kwenda katika mafungu mawili. Maana ya kutafarudi ni kuweko kwa rawi mmoja kwenye tabaka. Sasa inategemea ni mahala gani ametafaradi rawi. Je, ni kwenye aslu sanad au katika mwisho wa sanad au katikati ya sanadi? Kwa hiyo inategemea kutokana na tafarrudi yenyewe ndani yake. Sasa ndio maana wanasema imegawanywa hadithul gharib binisbati limawdhu'i tafarrudi fihi ila qismain, kwa mnasaba wa sehemu ambayo imetokea tafarrudi ndani yake kwenda katika mafungu mawili. Huma, nayo hayo mafungu mawili hayo, fungu la kwanza kuna gharibu mutlaq, inaitwa hivyo, na fungu la pili gharibu nisbi. Sawa sawa eh? Tukianza na algharibu almutlaq au alfardu almutlaq. Hii algharibu almutlaq unaweza pia ukaita alfardu almutlaq. Sawa eh? Mbali na hii algharibu nisbi eh? Hii algharibu almutlaq au unaweza ukaiita alfardu almutlaq. Tukianza nayo hiyo taarifu, kielelezo chake, huwa ma kanat algharabatu fi asli sanadihi, nayo ni ile hadithi ambayo imekuwepo gharaba katika asli ya sanadi yake. Ai maana yake ma yanfaridu biriwayatihi shakhsun wahidun, Ni ile hadithi ambayo amepwekeka na riwaya yake mtu mmoja, fi asli sanadihi, katika asli ya sanadi yake. Tuko pamoja eh? Algharibu almutlaqu au alfardu almutlaqu, kielelezo chake huwa makanat algharabatu fi asli sanadihi, nayo ni ile hadithi ambayo imekuwepo gharaba katika asli ya sanadi yake, imekuwepo gharaba katika asli ya sanadi yake. Ai, maana yake ma yanfaridu biriwayatihi shakhsun wahid, ni ile hadithi ambayo amepwekeka na riwaya yake mtu mmoja, fi asli sanadihi, katika asli ya sanadi, kule kwenye ncha ya kwanza ya sanadi anakuwepo mmoja. Hiyo sasa ndio inaitwa algharibu almutlaqu au alfardu almutlaq. Na sehemu hiyo ya kwanza kwenye ncha ya kwanza ile ndio anakuweko sahaba. Sasa akiwa ni mmoja, sasa hiyo inakuwa algharibu almutlaqu au alfardu almutlaq. Namba mbili huku chini akasema wa aslu sanadi, na aslu sanadi, kinachokusudiwa kwa aslu sanadi huwa tarfuhu, nayo ni ncha yake hiyo sanadi, alladhi fihi sahabiyu, ambayo ndani yake kuna sahaba. Wasahabiyu, na sahaba, halqatun min halaqati sanadi, ni cheni miongoni mwa cheni za sanadi. Ai, maana yake idha tafarrada sahabiyu biriwayati alhadithi, anapopwekeka sahaba na riwaya ya hadithi, fa inna alhaditha yusamma ghariban, hakika hadithi hiyo itaitwa ghariban, tena gharabatu mutlaqa. Sawa eh? Wa amma ma fahamahu almala Ali alqari, ama kile alichokifahamu almala Ali alqari min kalami alhafidh ibn Hajari, kutokana na maneno ya alhafidh ibn Hajari, indama sharaha asla sanadi, pindi alipoifafanua yeye aslu sanadi, bi annahu kuwayo almawdhu'u alladhi yaduru alisnad alayhi, kuwa ni sehemu ambayo inazunguka sanadi juu yake, wayarji'u, na kurejea, walau taaddadat at-turuq ilayhi, hata kama itataaddadi au zitataaddadi njia huko. Wa huwa tarfuhu alladhi fihi sahabiyu, nayo ndiyo ile ncha yake ambayo ndani yake kuna sahaba. Min anna tafarruda sahabiyi, akasema kwamba kutafarudi kwa sahaba la yuaddu gharaba, hakuhesabiwi kuwa ni gharaba. Wataaliluhu dhalika, na kuweka kwake sababu ya hilo, bi annahu laysa fi sahaba, ni kwamba hakuna juu ya sahaba ma yujibu qadaha, yale yanayoweza kuichafua hadithi. Au anna sahabata, au akasema kwamba masahaba kulluhum adulu, wote ni waadilifu. Fama adhunnu anna Ibn Hajari arada dhalika, mimi sidhani kwamba Ibn Hajari alikusudia kusema hivyo. Wallahu a'lam, na Mwenyezi Mungu ndiye anayejua zaidi. Bidalili, kwa dalili, annahu arafa alghariba, kuwa yeye Ibn Hajari ameiarifisha hadithu algharib biqaulihi, kwa kusema kwake, huwa ma yanfaridu biriwayatihi shakhsun wahidu, nayo ni ile hadithi ambayo amepwekeka kwa riwaya yake mtu mmoja, fi ayi mawdhu'in waqa'a fihi tafarrud, katika sehemu yoyote ambayo imetuka ndani yake tafarrudi, mina sanadi, kutokana na sanadi. Ai maana yake walau waqa'a tafarrudu fi mawdhu'i sahabi, hata kama tafarrudi yenyewe itatokea katika sehemu ya sahaba bado itaitwa hivyo hivyo, lianna sahabia, kwa sababu sahaba hilqatu min halaqati sanadi, na yeye ni cheni miongoni mwa cheni za sanadi. Wal ilmu inda Allahi ta'ala, na ilmu iko mbele ya Mwenyezi Mungu mtukufu, wa ala kulli hali, na juu ya kila hali. Fama qalahu al-Malla Ali al-Qari, kile alichokisema al-Malla Ali al-Qari huwa ra'yu li baadhi ahli al-hadithi, hiyo ni rai tu ya baadhi ya watu wa hadithi. Kwa hiyo hata sahaba akitafarudi kwenye aslu sanadi itaitwa al-gharibu al-mutlaqa au al-fardu al-mutlaqa. Sasa kesho tutaendelea katika mithaluhu, au tuendelee tusome hii mithaluhu. Mithaluhu mfano wake, namna ya tafarrudi katika aslu sanadi.
Hadithu innamal a'malu binniyati, hakika si vinginevyo matendo yote yanakubalika kwa nia. Huku namba moja anasema rawahu al-Bukhari fi kitabi al-Iman, hadithi hii amepokea Imam Bukhari katika kitabu al-Iman, hadithi namba 1. Wa rawahu Muslim, na akaipokea Muslim fi kitabi al-Imara, hadithi namba ya 155. Sasa asema tafarrada bihi Umar ibn al-Khattab radhiallahu anhu, amepwekeka nayo hadithi hii Umar ibn al-Khattab, na yeye ni sahaba. Kwa hiyo hii inakuwa al-gharibu al-mutlaq au unaweza ukaita al-fardu al-mutlaq. Hadha kupwekeka huku, au unaweza ukasema hadha hali hii, hadha hali hii. Waqad yastamiru tafarrudu, inaweza ikaendelea hii hali ya kutafarrudi ila akhiri sana, ila akhiri sanadi, mpaka mwisho wa sanadi. Hadha hali hii ya kupwekeka, waqad yastamiru hutokea ikaendelea ila akhiri sanadi, mpaka mwisho wa sanadi. Waqad yarwihi an dhalika almutafarridi adadu min arruwati, na kwa hakika hutokea wakapokea kutoka kwa huyo aliyepwekeka idadi ya wapokezi wengi. Kwa mfano wanaweza kupokea kutoka kwa Umar wapokezi wengi, hata kama watapokea wengi, alibratu bi aqalli, kinachotazamwa ni ule uchache ulioko kwenye baadhi ya nini, ya tabaka za sanadi. Naomba hii algharibu nisbiyi au alfardu nisbiyi tuisome kesho inshallah. Wallahu waliyu tawfiqi, wa salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.